Hatukuwa tuko aware kama ni kitu inaweza kutokea. Maanake kutokea kwake ilikuwa inahusu kijana mwenyewe mwenye aliuawa alikuwa mwizi. Na baada ya kuchukua kisu na mwenyewe kukiona ile kung'ang'ania ile kisu, ndio baadaye hiyo kisu ikatokana na kifo yake. Sasa ile kitu ilitokea baadaye, ilitokea kitu ya kulipisha kisasi. Tukiwa kwa makazi yetu, tukiwa kwa manyumba zetu, hao watu walitu attempt. Na kwa mara moja serikali ikakuja ikatuokoa. Ikituokoa tulikuwa tunadhani itatuokoa na vile vile walinde mali yetu. Lakini kwa bahati mbaya ikawa ametuokoa, ametuleta station, na ikiwa mali yetu hakuna chochote ambayo walilinda. Au watu waliingia wakachukua, kama ni nduku walikuwa nayo walichukua yote, kama ni nyumba yako ya kulala wamechukua kila kitu yote, kama ni mahindi wamechukua, vitambulisho yote wao wamechukua. Sasa saa hii tunakaa hapa, hata tuko zaidi ya vile watu wanaweza kuitwa refugee. Baada ya hiyo, baada ya kuja station, tukifika mwendo wa saa 11 wasee walikuja wale wa area hii. Kuna wasee wanaitwa Rocos ambao ni watu wa down country, na vile vile kuna wasee wanaitwa wa refugee wale wanasimamia hii refugee. Tulikuja tukakaa chini nao tukijua ya kwamba sisi tunafuata ile sheria ya Kenya, lakini badala ya kufuata sheria ya Kenya hatujui tulifuata sheria gani. Maanake tuliambiwa tutafuata kulingana na katiba ya refugee camp vile anasema. Baada ya hiyo sasa tulikaa chini na wasee, nikaita wasee wangu kama chairman kwa upande wa Meru, kwa upande wa Kamba, tukaenda tukapatana na hiyo wasee, tukakaa chini nao. Wakati tulikaa chini nao, walituambia kitu ya kwanza ile inatakikana, kifo ikitokea kwa mtu yao ikiwa mwingine, one, wanahitaji ngamia 100 ya miaka 2 ama miaka 2 na nusu. Tukauliza hii na hii ngamia bei yake inakuwa ngapi? Ikawa inakuwa 45,000 ama 50,000. Hiyo kiwango ikawa inakuja kama 4.5 million. Tukamwambia sisi hiyo kiwango hatuwezi tukafikia, na kwa sababu waongo tulikuwa nao, tukawa na waje tuwasiliane tuone inaweza kuwa namna gani. Tulinegotiate. Wakatuambia sasa ile mwisho tunaweza kulipa hiyo ndamu ni milioni 1. Sasa wakatuambia tungali, kwa sababu hii mtu alikufa akiwa kwa kazi ya mwenye walikuwa wanang'ang'ana naye, ni lazima tusimamie mazishi. Na mazishi hiyo inasimamiwa na 400,000 ama 400,000. Sasa wakawa wanahitaji 1.4 million. Sasa tukawaambia wacheni tupikapika masimu, tusaitiwe na watu wetu kitambo ifike asubuhi, ifike saa 2 tutaona vile itakuwa. Tulilala, hatukupata msaada, tukaamka asubuhi ikifika saa 2 wasee walikuja hapa. Baada ya kuja hapa tulikaa chini nao, tukawa masaa hiyo hata hatuna shilingi moja. Wakatuambia kwanza wataenda kwa kaburi, wakitoka kaburi saa 8 tutakuja kupatana. Niliingia kwa hii watu wote, tukagawa vitabu tatu ndio tuone vile tunaweza kurokota pesa. Na tulijaribu tukarokota 65,000, 85,000. Tukaona hii pesa labda tukiwapatia hata wanaweza kuturuhusu tutoke nje. Maanake saa hii mtu ako vile saa hii yako. Huna nguo, huna chochote, huna pesa kwa mfuko yako, huna ND kwa mfuko yako, huna chochote. Na mahali ya kazi huna. At least uweze kutoka nje, mtu akuitege barua shilingi 5 ama ya shilingi 10, at least uweze kupata pesa ya kukula. Baada ya kuomba hiyo 85, tukaenda tukakaa na wazee, walituambia ile kitu wanahitaji kama tuko na 400,000, hiyo ni ile kitu wanaweza kukubali. Lakini kama hatuna.